Kwanza nataka niwashukuru nyote. Unajua leo kwa mara ya kwanza tumeweza kuonyesha ulimwengu huu kwamba Cushitic community ni kitu kimoja, si ndio? Na huu umoja wetu ndio umeweza kutufanya sisi tukae hapa tuwasikize kwa makini, kwa sababu mimi naamini panapo umoja pana maendeleo mengi yanakuja mbele yetu, si namna hiyo? Nimekaa hapa nikiangalia zile objectives zenu ambazo mmeandika pale mbele. Kuna objectives kama 8 nimeziona pale, kuanzia kwa cultural preservation kwenda chini mpaka kwa documentation and research documentation. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Uongozi mzuri unatokana na umoja ambao tunaweka pale mbele. Na huu umoja wetu ndio utatusaidia katika kila kitu. Leo mimi natoa ushuhuda ya kwamba the Cushitic community of Taita Taveta, especially wale ambao wanatoka Kaloleni, wanaweza wapatia nyinyi maneno ambayo tumewasaidia wale ambao wako kule ndani ya Kaloleni. Hakuna hata siku moja nikiongelea kwa wadi ambao mimi natoka, hakuna hata siku moja katika ofisi yangu nitakuja nione kuna karatasi ya grant inakuja ya Cushitic community niweke kando. Zote huwa nawapatia grant vile wanavyotaka. Pili, hawa Cushitic community, mimi niko na memba mmoja wa Cushitic community ambaye anakaa kwenye komiti ya basari yangu ya Kaloleni Ward, na yeye ni shahidi kwamba huwa tunawapatia wote vile inavyotakikana basari zikikuja pale ndani karatasi zetu. Tatu, Kaloleni Ward, Kaloleni ndo backbone ya biashara ya Taita Taveta County. Hii Kaloleni Ward mali mimi natoka pale, ambapo ndo the most populous ward in Taita Taveta County. Biashara nyingi ambazo ziko pale ndani najua zinaongoza ndugu zetu kwa Cushitic community. Na mimi niko pale kuwalinda, kuwatetea na nitasimama na nyinyi katika biashara zenu, katika mambo yenu yote ambayo mnafanya pale ndani. Hawa huwa tunakutana nao katika misikiti. Kaloleni tuko na misikiti 13. Voi pale town misikiti yote ni 15. 13 iko ndani ya Kaloleni. Mbili, moja iko upande ya prison pale na nyingine iko upande ya Ikanga. Lakini zote nasema zote ni msikiti zangu. Wakiwa na matatizo yoyote, wakiwa na mambo yote pale ndani, mimi ndo nasimama nao mstari wa mbele kuweza kuwasaidia. Na mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Nikisimama hapa kama Azar, nyinyi mliamka na kunipatia nafasi ili tuweze kusaidiana pale mbele. Na huu umoja nimekuwa nikiwaambia twendeni na umoja, tusirudi nyuma. Na hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma kabisa. Tumeambiwa hapa watu wachukue kura, si namna hiyo? Hizi kura tunazoziongelea mpaka kufikia juzi waliochukua kwenda katika kadi za kura ni wachache sana, walikuwa hawajafika hata 300 Taita Taveta kaunti yote. Hata sisi tujiulize kama kweli tunataka kufanya mabadiliko 2027, tutafanya mabadiliko bila kura kweli? Tutaweza kuweka viongozi wetu waendelee kukaa vile viti bila kura kweli? So wakati saizi umefika kutengeneza kura, watu wakachukua kadi za kura, twendeni tukachukue kadi za kura tukijua tunalinda interest zetu za 2027, si ndio? Pili, kuna program inaendelea imeongelewa hapa ya Nyota, ambapo inakusaidia vijana kwa biashara, vijana pamoja na PWDs kusaidiwa katika biashara. Kufikia jana Kaloleni peke yake nafikiri ilikuwa inaongoza kwa vijana ambao waliweza kwenda ambao waliweza kufika pale kwa ile vetting iliyofanyika. Lakini out of an estimated number ya 715 Kaloleni Ward, only 290 ndio waliweza kufika pale jana. Mimi nauliza wale 425 wako wapi? Jameni, naongea hivi kwa sababu deadline imeextendiwa mpaka leo nafikiri saa 12. Wale vijana ambao bado, twendeni jameni tukajiandikishe katika Nyota program ili tuweze kupata manufaa na hii serikali ambayo tuko nayo. Namna hiyo. Na kumalizia, kabla sijamkaribisha mbunge wetu Mheshimiwa Shake, kwanza mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi ambayo unafanya pande za Mwatate. Pili, nataka nikushukuru kwa sababu nilikufuata siku moja nikakwambia kuna mamangu mmoja hata naona haya kutembea kwake, lakini ile hali anaishi na kuomba tule tukamsaidie. Haukuweza hata siku moja kuniambia Azar, la, hapana. Hukuangalia dini, hukuangalia rangi, hukuangalia kabila. Ulitembea na mimi. Ulitembea na mimi ukaniambia Azar, wewe ulisimama na mimi wakati tulikuwa tunapigwa vita ndani ya Jubilee. Tukiambiwa tusisimame, ulisimama na mimi, twende tukamwangalie yule mama, si mamako peke yako, ni mamangu mimi pia. Tukatembea na wewe tukaenda kwake, na leo yule mama ako na makao pale ndani. Mheshimiwa Shake, nataka nikurudishie shukrani kubwa sana.
Ni wachache sana ambao mnaweza mkafanya nao hivyo, ni wachache sana. Na mimi nilimwahidi mama tutakuja kwako na Mheshimiwa Shaki, lazima tukuje tukunywe chai ya jioni, tukae tuongee mawili matatu pale Msinga. Pili, nataka nimwambie chairman, hii nafasi umepewa ni kama nafasi zetu za kisiasa. Vita huwa ni vingi, hakuna siku utaambiwa maneno ya kukuambia mazuri, utaambiwa maneno yote mabaya, lakini simama wima, simama imara. Hawa wamekuamini kwa kupatia nafasi, basi ni Mwenyezi Mungu amewafungua macho, wakasema mpatieni chama hiyo nafasi, na usirudi nyuma, kaa pale, kaa ngangari. Dhahabu hata ikifukiwa chini, ikizidi kufukiwa na kukanyagwa na matope na maji, ndio inazidi kung'ara. Huu ni wakati wako kuongoza hii Kushiti community inavyotakikana. Kumalizia, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, na hiyo ni kumalizia. Dini yetu ya Quran, katika kitabu chetu cha Quran Suratul Duha aya 5 inatuambia wala saufa yutika rabbuka fatardha. Tushikaneni jameni, na tutaona yale ambayo tutaongozwa kule mbele.